للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal imami wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, wafuatiliaji, karibuni katika kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi pendwa Albayyinat.
Kipindi cha Albayyinat ni kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, kikiwa lengo kubwa ni kuweka karibu na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia nyepesi kabisa, na ikiwa kimesheheni idadi ya mashekhe.
Na inshallah leo kipindi chetu kitaondokea katika aya 124 katika surati Al-An'am.
Naam, ndugu yangu, ndugu zetu watazamaji, ndugu yangu mtazamaji mpendwa, biidhnillahi taala tukiwa katika mwendelezo wa tafsiri ya Qur'ani na tukiwa katika aya ya 124 Suratul An'am, na bado inazungumzia masala ya wale ambao wanakuwa na iktirahati ya taanut katika kutaka mitume wawaletee miujiza mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kwamba faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, Allah akimpendelea kheri mja wake basi anakunjua kifua chake katika Uislamu. Waman yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja, na yule ambaye Allah anataka yani kifua chake ampotoshe, basi Mwenyezi Mungu ajalie kifua chake kinakuwa kina dhiki na anahisi tabu. Kisha Allah akafananisha kaannama yasaadu fi samaa, kama vile anapanda mbinguni. Hii aya ukitazama na huku inaonekana kwamba hidaya ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hata aone miujiza kiasi gani, lakini ni Mwenyezi Mungu akimpendelea hidaya. Kisha Allah akasema wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun lahum darus salam inda rabbihim. Mfululizo huo baadaye unakuta kwamba Allah Jalla Jalalu ameshakuwa anazungumzia masala ya kuwakusanya wanadamu na majini, na wanaanza kuzungumzia masala ya istimtaa. Pamoja masala haya takriban yana mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu akazungumzia masala, na hapa wanachuoni mpaka wamezungumzia katika masala ya jini kuoa binadamu. Nadhani masala haya tukiingia tuingie kwa tahadhari sana, kwa sababu ya mambo haya yapo. Mwingine anaamka tu anajikuta ana pete kwenye kidole chake, mwingine unakuta kwamba analetewa watoto usingizini. Haya takriban wanachuoni wamejadili kupitia hii aya ya 128 na 129.
Aya hii ya wakadhalika jaalna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha tumepita,
Tumepita hapo, tumepita.
tumeisherehesha.
Nafikiri Sheikh Yale
Wama yamkuruna illa
tulisoma hiyo,
Tulisoma ila hatukunia kama mulahadha wote.
na takriban aya mbalimbali ambazo tulizivuka, tulisikia masala ya jumla ya kimsingi.
wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'tiya mithla ma utiya.
Hapa ndo tunapoanza inshallah, ndio tunapoanza. Naam. Hapo inshallah tuanze hapo. Hapo ndo tunapoanza.
Tuanze hiyo wakadhalika. Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Allah ametueleza hapo, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, hakika tumejalia katika kila miji wale wakubwa ambao ndio wanaochuma makosa kwa ujeuri, liyamkuru fiha, ili waweze kufanya vitimbi katika vijiji hivyo. Wama yamkuruna illa bianfusihim, na hawafanyi vitimbi isipokuwa wanajifanyia vitimbi wao wenyewe. Wama yashurun, na wao hawajui. Wa idha jaatuhum, miongoni mwa vitimbi vyao na hoja wakimuhoji yule aliyetumwa, asema Allah, wa idha jaatuhum aya, wakiletewa aya au muujiza wowote ukiwajia, qalu, husema lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, hatutaamini sisi mpaka tupatiwe muujiza kama walivyopewa miujiza mitume ya Allah mengine. Allah anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah ndo anayejua wapi anapeleka ujumbe wake. Sayusibu alladhina ajramu, litawapata wale ambao waliofanya makosa kwa ujeuri, swagharun, itawapata udhalili inda Allah, mbele ya Allah, wa adhabun shadidun bima kanu yamkurun, na adhabu kali kwa yale ambayo wanayafanyia vitimbi nayo au kwayo. Naam.
Naam, Sheikh Ali Nasr, naam. Sheikh, lakini inshallah kuna mudakhala mkubwa hapa, usitumie nguvu nyingi kwa sababu ya masala ya istimtaa ya majini na binadamu. Haya masala muhimu sana, kwa sababu kuyakimbia na tumekumbana nayo sehemu yake na kwa basi inshallah ya Sheikh.
Hatuyakimbii, tutafika.
Naam.
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka na kupenda kutaka kumuongoza, basi ukikunjua kifua chake kukubali Uislamu na akaufuata. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpotosha awe mwenye kupotea, yaj'alu sadrahu dayiqan haraja, anafanya kifua chake chenye kubana na kuishi tabu kabisa, kaannama yas'adu fi sama, kama vile anajitahidi au anajilazimisha. Neno yas'adu ni kupata tabu na kujitahidi na kujikalifisha kwenda angani, anapata tabu.
Tena wasema hapo Sheikh,
Naam,
yasaadu, hata kulitamka lenyewe na ndio inatoa maana vile vile ya kile kitendo.
atakulitamka naam, inahuisha lafdhu yuhi ila almaana. Naam, kama wanavyosema watu wa lugha,
Sio hivyo tu kwamba akifika kule juu kiutafiti,
anapata dhiki ya nafasi.
hata watu ambao wana vyombo vya kupanda huoni kama maroketi manini, ni lazima kuje jidude jengine la kulisukuma peo. Ni kwamba kuna mvutano, yani unapingana na hewa, una dhiki tanafus, namna ya kuvuta hewa. Ndio maana pia wanaokwenda wanatumia hewa oksijeni ambayo wanaichukua kwenye ardhi, ikiisha ile kama vile ambayo yuko ndani ya bahari ametumia hewa na hewa imekwisha, aweza akanini mbali. Kwa hiyo ni mfano ambao Allah ameutoa, yasadu fi sama, maanake yule ambaye anayepanda kwenda angani, ambaye anapanda kwa shida.
Naam, kadhalika hivyo hivyo, yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ubaya na uovu kwa wale ambao hawaamini. Na hii inaonyesha ile hidaya, mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika Uislamu ni taufiki tu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka, nao ni Uislamu ambao amekuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kufafanua. Ni njia iliyonyoka, njia safi kabisa yenye kueleweka, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun, hakika tumezipambanua, tumezifafanua, tumeziweka wazi aya kwa watu ambao Watamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watawaidhika. Lahum, watu hao watakaofuata njia hiyo ya kheri, njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hao wana daru salam, wana nyumba ya amani inda rabbihim, mbele ya Mola wao, ambayo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa waliyuhum, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye msimamizi wao, bima kanu ya'malun, kwa hiyo atawalipa kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda.
Naam Sheikh, hapo tusimame kidogo tumwache Sheikh Said amalizie.
Wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe siku atakayowakusanya wote pamoja.
Naam.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala awaambie, na hii ni siku ya Kiyama, pale watakapokuwa katika mahojiano ya Allah subhanahu wa ta'ala na wao. Ya ma'shara aljinni, enye makundi ya majini, qad istakthartum min al-ins, hakika mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, yani mmefanikiwa kupoteza wanadamu wengi ambao wamepitia kwenu nyinyi. Waqala awliyauhum min aljinni min al-insi, na watasema wale marafiki zao katika wanadamu, kabla wao hawajajibu swali waliloulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wataingia wanadamu waliokuwa ndio wafuasi wao, wale waliopotezwa ndio walijibu wao lile swali kabla ya wao. Waqala awliyauhum min al-insi, na watasema marafiki zao katika wanadamu, rabbana, mola wetu, istamtaa ba'duna biba'din, tulinufaishana sisi na wao.
Mashaallah.
Istamtaa ba'duna biba'd, tulinufaishana sisi na wao. Sisi wao walitupa manufaa na sisi tukapata manufaa kutoka wao. Kwa hiyo si wao bali sisi sote tulikuwa pamoja katika jambo hilo. Wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, na tumefikia muda wako ambao ulituwekea, yani tumefikia muda wako ule ulituwekea wa kuishi duniani, tukafa mpaka tumefika hapa mbele yako ili kupokea hukumu yetu. Qala, atasema Mwenyezi Mungu kuambia wote pamoja, annaru mathwakum, motoni ndiyo makazi yenu yote, mliostareheshana nyinyi kwa nyinyi, mlionufaishana nyinyi kwa nyinyi, kwa pamoja nyote sasa nendeni mkaadhibiwe pamoja motoni. Khalidina fiha, mkae humo milele. Illa ma sha Allah, ila akipenda Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ana hiari ya kufanya anataka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hekima na ni mjuzi. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha, na namna kama hivi tulivyoelezea tunatia mapenzi baadhi ya madhalimu kwa wengine. Wakadhalika, na namna kama hivi, nuwalli ba'dha adh-dhalimin, tunawatia mapenzi baadhi ya madhalim ba'dhan kwa wengine, wao kwa wao ikawa wanapendana madhalim, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma au wakiyafanya. Naam.
Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutarudi tena. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi tuje tuangalie tafsiri ya au sherehe ya kwamba tukanufaishana baadhi yetu na baadhi nyingine.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ulikuwa unafungua TV yako kwa mara ya kwanza, kipindi ambacho kipo hewani ni Al-Bayyinat, na tukiwa tupo katika Suratul An'am, na tulikuwa tunasherehesha kuanzia aya ya 123 mpaka tulikuwa tumesimama kwenye aya 129 katika Suratul An'am, na tumefikia katika eneo ambalo inawezekana inazungumzia Allah Jalla Jalalu kuzungumzia majini walivyokuwa wameweza kuwapotosha katika wanadamu wengi sana, Allah akianza kuwahoji. Na biidhnillahi taala nafikiri hapa niache hii maudhui ikiwa ina zagaa zagaa kwetu, kwa sababu ni maudhui pana, afu nashangaa kama vile kipindi hakitotosha. Je, lakini ngoja nifanye kwa ujumla masala ya istimtaa bil jini almuslim, sababu jini Muislamu umemfanyia majaribio ukamkuta kwamba ni mkweli, unaona.
Unakusudia nini istimtaa, Sheikh? Unajua wengine tutawapa tabu.
Asante, asante basi, asante basi, mimi nilitaka kuichokoza kama una istimtaa ambayo unaiona kwamba ni jaiz tuizungumze.
Neno istimtaa unakusudia nini hasa? Mimi unajua nilitaka kuzungumza hiyo kwa maana kwamba kuweka wazi ile neno istimtaa tumelitumia sana, ingawa Sheikh amelizungumza vizuri kwamba sisi kwa sisi tumefaidishana, tumenufaika wote kwa pamoja. Na utakuta kwamba miongoni mwa huko kunufaika majini na binadamu, upande wa maji, upande wa binadamu na hawa majini, ilikuwa mfano zamani walikuwa wakisafiri binadamu, akifika eneo akiona ana hofu sana, basi husema audhu bisayidi hadha alwadi min aljinn, kwamba
Sufaha qaum
najilinda watu wasije wakanidhuru hapa, wasiniletee mabaya hapa katika watu ambao wapo katika mji huu na majini hawa. Kwa hiyo anajilinda kupitia kwa majini.
Sheikh hapo anasema tu'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Naam, naam. Sasa hiyo ndio usahihi sasa. Lakini manufaa yanayokusudiwa hapa kwamba anajilinda bisufa, yani kutumia ushirikina, ni kufuru taban.
Hiyo ni shirki, kufru. Kufru.
Na hii ndio faida, kwa maana kwamba binadamu amehisi kwamba amefaidika kwa kujilinda kupitia majini, na majini nao wanahisi kwamba wamefaidika kwamba wamepata sharafu kwa majini, kwa binadamu.
Kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Jinn aliposema, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa.
Min al-ins yaudhuna birijali min al-jinn fazaduhum. Naam.
Sasa hii yaudhuna maana yake ni kama hiyo elezea kwamba wanajilinda, wananufaika na hivyo, lakini manufaa yao mara nyingi yanakuwa
tafiha.
si hayana maana sana, na asilimia kubwa yanakuwa ni madhara.
Madhara itikadi.
Asilimia kubwa yanakuwa ni madhara kuliko hayo mafanikio ambayo,
Pia nilikuwa nataka kusema katika manufaa,
Sheikh samahani kidogo. Nabii Suleiman wakati huo ndio anataamal na hawa viumbe. Ilikuwa ni hasa kwake, haijuzu kwa viumbe wengine.
kabla hatuja kwenda huko, turudi hapa kwanza katika hii istimtaa.
Aya, sawa.
Kuna watu ambao wanawatumikia majini.
Ngoja niambie kitu kimoja. Naona kama kila tukienda tutazungumzia sura shirki, hakuna mwanya kisheria.
Ngoja tutakuja hapo. Je,
Shirki ndio jambo kubwa zaidi katika hii pointi hii.
na ndio
Huku
Kwenye pointi hii ndio nukta
ambacho ni saida sana
na ndio
hasa ambayo imewazungumza
katika hii.
tuna haliji, kuna watu katika hii istamtaa baadhuna bibadhi, ushaona eh?
wanazuoni.
Kwa sababu kule wanaeleza hivyo, si kwamba waeleza kwamba ni katika jambo zuri. Kuna wengine wametumika vibaya, au sivyo bwana eh? Sasa majini wanatumia watu na watu wanatumia majini. Yote hii itakwenda baini siku ya Kiyama kwamba sisi bwana, manake yule akikutuma, kwa mfano wale ambao katika aya zilizopita atajua kwamba shuraka aljini wanashiriki kwenye nini, hawa ambao wanakushiriki wewe, ni kwamba ile kwamba wao wakutuma halafu watii wewe. Au kuna watu leo ambao tunayaona ayanan, watu wa upako Au mtu ambaye labda anasimamia kazi aona kama labda atoa majini na nini, wewe ni kadha kadha, kalete hivi kalete hivi, nenda kafukue. Ndio katika kutumia pia wataeleza hayo. Sasa labda sijui shekhe wataka tuende, je, wasemaje haya wasemao? Naona wataka kufanya istitrabi kwamba ngoja nimalize basi.
Hasa sababu gani?
Ushasikia hawa ambao, je, inawezekana kuoa halafu akatoka mtoto au na kama aoa, je, ni katika istimtaa hiyo aoa kwa sababu ambayo yule amemuoa jini au ameoa.
Hiyo ni
Je, alipooa ilikuwa walii ni nani na mashahidi ni nani?
ahsan.
Je, baba yake katika majini alikuja? Je, jambo hili lipo? Haya ni masala mengine.
Ahsan, mimi huko pia sijafika.
Haya uko wapi?
Kuna istimtaa nyingine shekhe. Mimi nakumbuka katika matukio, inawezekana hao viumbe mpaka muda huu wako hai, na ananiambia shekhe, kuna kitu kadha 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 kinajitokeza. Mwisho wa yote ile kuja kupata taarifa kumbe huyu mwanamke ana kiumbe yuko ndani ya mwili, ana jini, yuko ndani, jini Muislamu yuko ndani ya mwili wake, au kama yuko ndani ya mwili au yuko mbali, ala kulli hal.
Ni Muislamu lakini ni fasik, asi.
Shekhe, basi nipe fursa. Yaani mimi sio faida yangu mimi, faida kubwa ya yule mtazamaji. Sasa huyu ambaye ana mimi nataka nichokoze, ngoja niambie hii mada tukikimbia.
Endelea endelea sasa.
Je, sisi tukiwa na kauli moja,
Sisi hatuikimbii, ndo tunataka
moja hawezi kufaidika yule.
Hebu toa ule muono wako tusikie,
Je, kwa leo huyu akiuza hata miogo, ana kiumbe mwenye kampenda tu, amletea watu, na mpaka iishe ndo watanunua miogo watu wengi, watanunua miogo kwa watu wengine, na wala hajamjua mpaka kuja kusomewa ndio akasema mimi nafanya kazi, sitaki atumwe. Huyu namuona apata shida sana, mimi Allah amenipa uwezo huu wa kumtengezea kitu, mtu akaja akanunua, yani vile vitu akiona labda muogo mkubwa au mzuri au chochote, namletea huyu atakachouza, na mkeka mume wake akathibitisha ni kweli.
ambao wanaita kwa lugha nyingine chuma ulete.
chuma ulete ni wale wanaokumaliza wewe, ni wakukopera.
Kumaliza wewe.
Wacha, kuna ambao wanawatuma, kuna ambao wanawatumia kama hivyo, yani yeye hajui, lakini kuna wengine wanajua ambao wanatumia katika kuwavutia biashara.
Na ukiangalia akwali za ulama, yule akiwa amejitokeza mwenyewe kukusaidia bila mwenyewe hujui si.
Sio hivyo tu, kuna kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amekiandika hasa na masala akayazungumza mengi ya majini. Ameandika kitabu hicho, wallahi niliwahi kuwasawiri watu sikioni mpaka leo, inaitwa Alamul Jinni, na akaleta hayo masala.
Na katika wanachuoni wakubwa ambao ni tegemezi katika kuzungumzia katika masalihi ya binadamu na jini, mojawapo alisema kwamba inajuzu jini Muislamu akiwa ni mkweli, Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi. Wanachuoni wengine ambao katika muasiri ambao wameshakufa, Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi, na hasa alipokuwa anafanya istimbati ya kuzungumzia masala ya Nabiullah Suleiman aliyofanya hivyo, akasema kwamba ila tu ni nani ambaye inaweza kataamali nao hao. Haya masa takriban ameleta yani kilevo ya taaluma na
Ni nani kivipi? Kwamba sio hivyo, kuna kutumika. Mimi najua kisa ambacho majini wametumika an tariq ghair mubashir. Shekhe ilikuwa atoa darasa darasani, siwacha hivi, Qattani wa Kuwaiti, kukawa naam, Al-Qattani, Ahmad Al-Qattani, ikawa kuna masala wao yamewatatiza, wakaambia haya masala haya tuende kwa insi. Kilichofanywa ima amekuja katika sura ya njiwa lakini akaangusha barua hasa, na barua ikawa imeandikwa, sisi bwana kuna masala kadhaa, lakini ujumbe huu atoka kwetu. Sio hivyo, wako watu wamefanya mchezo wakadharau hawa majini, hakuna lolote katika ile mizigo yake ya hama. Ameandikiwa barua, aambiwa bwana kwa lugha ya Kiarabu, yeye hajui Kiarabu, nikapewa hiyo barua, bwana sisi wenyewe tupo, usitudharau hivyo kama wataka hivyo, ushaona.
Lakini mimi naona kitu kimoja,
Lakini sasa
huu uwezekano wa, nafikiri kikubwa sana uwezekano wa mtu kuwatumia majini. Kwa mfano nilizungumzia, ni fikra inaenezwa sana kwamba hata hapa mjini hapa kulikuwa na shekhe mmoja eti ilikuwa kaoa mke wa kijini, lakini shekhe aligusia kidogo kwamba haya, kama ni mke kaoa, ndoa ina masharti yake, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adli.
Sasa wali itakuwa nani? Kwa hiyo hili kwa muhtasari kwamba haliwezekani kwa mwanadamu kumwoa jini au jini kuoa mwanadamu, isipokuwa atakuja kwa njia ya madhara, ima katika usingizi au mara nyingine nini. Sasa hapa tunazungumzia istimtaa.
Kummalizia haja zake.
Hii istimtaa nafikiri ndio inayoleta tabu, na kwa mujibu wa huu mtiririko wa hii aya unaonyesha istimtaa ilikuwa iko katika mabaya, na ndio maana siku ya kiyama wataulizwa watasema istamtaa ba'duna bi ba'd, lakini kwa njia mbaya.
Asante. Sasa hivi samahani kidogo.
Naam.
Hapa ala hakuna shida kabisa. Tunazungumzia je, hakuna istimtaa ambayo ipo anawezekana akawa haina uharamu? Hilo ndio naulizia mimi.
Tuzungumze pia hiyo ya uharamu.
Kwa sababu hii ya uharamu hii kama mfano ya kuoana hii imeonekana iko wazi kabisa.
Wacha hiyo kuoana, majini wanatumia pia istimtaa. Mtu wewe mwanamme, aina katika madhara yanayotokea, na
Alafu Sheikh samahani kidogo. Fanya mudakhala. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kipindi cha mwaka jana tulikuwa tunazungumzia masala ya zakatul fitr. Kuwa mashekhe watatu wanne kuwa na kauli moja inakuwa pia hatumfaidishi mtu mwingine. Wakati mwingine itengenezwe hata kauli nyingine ya kuchokoza ili tuweze kutoka na kitu ambayo inawezekana tutakuwa tumeivisha kitu cha basi.
si ndio haya tunayoyazungumza. Nasema hivi, katika hizo athari zao mbaya za istimtaa, wewe mwanamme au mwanamke, watu wasema ni masi, lakini pia ni istimtaa zao. Uwezo ukamaliziwa haja zako wewe katika huu usingizi, hata wewe mke akaje ikawa huna haja naye, naye akamaliziwa haja yake ikawa hana haja na wewe pia. Hilo ni katika ambayo wanayafanya
Malasaf wallahi muda umetuishia. Pamoja masala haya yalikuwa yanahitaji kidogo tuweze kuyagusa kwa undani zaidi. Tuyatazame vizuri sababu tuangalie akwali za wanazuoni, kwa sababu kuna baadhi ya aya tukizivuka alafu kuna janga, hasa kuna baadhi ya watu wengine sio wataalamu.
mpaka watu wasema wazungu ni majini, hatujashiriki.
Asante kwamba
Wamefanya istimtai gani mpaka
Alafu zaidi ya hivyo ni kwamba hawa waganga wa kienyeji wale wengi wanashirikiana
Subhanallah.
wanatumia kwa wale lazima tu
nao, wanatumia hawa majini. Si kama hivyo ilivyo katika kwamba walipokuwa kwamba wahyi walipoona kwamba wamezuiliwa na habari samaa, si ndio akawa wanatengeneza silsila na kwenda mpaka anafika mbinguni, wanapata, alafu ile anacholipata arudishiwa chini wa chini wa chini,
Waende wapate kujua.
Hata aya la unabbiukum bisharri min dhalika.
kisha wanaliingiza kwa nani? Kwa kuhani. Kwa kuhani. Kuhani sana alifanyia kazi, ndio istimtaa hii, ingawa kwa njia mbaya.
Anaanza kutawanya istimtaa.
Kwa hiyo mara nyingi sana inaonekana istimtaa inakuja kwa njia mbaya. Sasa je, kwa njia hii ya kheri inaweza ikatumika?
Njia mbaya. Je, ipo? Na kama ipo je?
Nafikiri hii kwa
Asante, hiyo ndio sehemu, hiyo ndio
Masala haya
njia
sehemu kubwa
sasa,
gani?
sana hiyo.
Na hiyo
masala haya
Basi
sasa inabidi tuende kwenye alamul jinn
alam jinna.
tuyapispondi, yani tuyaakhirishe katika.
tuishi.
Basi inshallah, ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kuna kipindi hapa kinaonyesha kidogo kina msuguo mkubwa sana, na hasa kuzungumzia alamul jinni na alamul insi katika baadhi ya masali ambayo inawezekana, na hasa ulimwengu kipindi cha nyuma yamekuwa ni masala yamechukua soko kubwa sana na raddi na majawabu biidhnillahi taala. Kwa mashekhe ndio kuwa nao, mimi ndicho kwa sina maudhui angalau tuweze kuipata katika sura tofauti, na najua vichwa hivi vitaweza kuifanyia bahthi ya kutosha na majibu yatakuwa mazuri insha Allah taala.
Tuwashukuru sana watazamaji, wasikilizaji walioshirikiana na sisi katika kipindi hiki, na Allah alipe kila la kheri kwa kuwa na watulivu na kutumika katika kupata faida na ya leo na mengineyo ambao wameshiriki.
Pia tunawashukuru sana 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 wote ambao wamewezesha kutoka kipindi hiki hii leo na wakati wote huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri.
Na inshallah kipindi kijacho tutaondoka katika aya 128 kwa sababu hatukumalizana nayo. Inshallah tuanzia hapa alafu tuendelee mbele. Asante sana.
Asante. Jazakallah khair.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس.
الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.